Tanakh ni Biblia. Waingereza wakaita Bible. Neno Tanakh ni nini? Wanasoma Tanakh kila mwaka na wanasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Hatuanzi mwaka huu kama tulivyoanza mwaka wa jana. Unakwenda kufungua biashara yako tena, duka lako tena, kampuni yako tena, huduma na utumishi na wito wako tena. Safari hii tunaweka kwanza uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunaweka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunatamka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Mungu wao anasema bado hajanyamaza wala hajatulia, na kwamba yeye ni Mungu ambaye yeye si wa jana tu. Kama jana alisema, leo atasema. Kwa hiyo hujui kesho what Mungu wao atasema nao kuhusu nchi gani. Kwa hiyo dawa tuwadhibiti. Sasa utaweza kuwadhibiti watu wenye agano? Unafikiri hizo vita wanazishinda wenyewe tu? Ni ile nguvu wanawekewa ya ziada. Mitambo yao ya kivita wanasoma kila mwaka, wanasoma kitu kinachoitwa Tanakh. Tanakh ni Biblia. Tanakh ni Biblia. Waingereza wakaita Bible. Neno Tanakh ni nini? Wanasoma Tanakh kila mwaka na wanasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Sasa wao kwa sababu wao katika hali ya damu na nyama, wao wanawekea mikono yale makombora. Duka lako, kampuni yako, cheti chako, elimu yako ni silaha. Mungu ataipa nguvu katika Bwana mwaka huu. Badala ya kuangusha mmoja, itaangusha elfu. Imewekewa uwezo, hiyo elimu, hicho cheti, hilo duka, hiyo biashara, huo mtaji umewekewa uwezo, umewekewa nguvu, umewekewa nafasi. Pokea, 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 pokea.
I receive
Keti. Jamaa wametembea na Yesu, wakafanya miujiza, pepo wanawatii, wenye wagonjwa wanapona, wenye vifungo wanafunguliwa. Yesu anaondoka, anamwambia mzee bye bye, sasa na sisi tunaenda kufanya kazi. Akamwambia nyie ole wenu, maana umwili umezidi umungu. Msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea.
power.
Hatuanzi mwaka huu kama tulivyoanza mwaka wa jana. Unakwenda kufungua biashara yako tena, duka lako tena, kampuni yako tena, huduma na utumishi na wito wako tena. Safari hii tunaweka kwanza uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunaweka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunatamka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Pokea uwezo wa ziada kwenye uchumi wako, uwezo wa ziada kwenye mipango yako, uwezo wa ziada kwenye maombi yako, uwezo wa ziada kwenye utumishi wako, uwezo wa ziada kwenye kazi yako, uwezo wa ziada kwenye elimu yako. Pokea, pokea.
Power.
Extraordinary ability above everything you touch, everything you do, everything you involve yourself in.
Oh yes. Uwezo uliozidi zaidi ya kila unachokigusa, ya kila unachofanya, ya kila unachojihusisha nacho.
Receive the anointing.
Pokea upako. I receive.
Kwa nini?
Oh yes.
Ni sauti ya kifalme. Kwa sababu kura ya mfalme sio kura ya mwananchi. Watu elfu wajaposema na mfalme akisema, kura ya mfalme ina nguvu. Mfalme ni tofauti kidogo na rais. Rais ni demokrasia. Mfalme ndio bunge.
Mfalme ndio mahakama na mfalme ndio serikali. Hakuna mtu wa kwenda kujadili pembeni kwamba sasa mfalme amesema hivi, je, tunapitisha bajeti ya mfalme au hatupitishi bajeti ya mfalme? Yeye ndio bunge, yeye ndio mahakama, yeye ndio serikali. Cha mwaka huu natamka ufalme niliopokea uzidi ubinadamu ulionizunguka na mazingira yaliyonizunguka.
Mwaka huu uzidi.
Yes.
I receive power.
Yes. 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 Yes.
I receive.
I said yes.
I receive.
Mungu mwaminifu, kuna kitu ameweka ndani yako. Anakitaja kwenye kitabu cha Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Anasema, lakini ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ambao hapo kwanza hamkuwa taifa, lakini sasa ninyi ni taifa. Hapo anaongea na Mkristo, ana nguvu za taifa.
I receive.
Sema Mkristo ana nguvu za taifa. May God give you the grace to increase above the standard.
Mungu akupe neema ya kuongezeka ya zaidi ya viwango ndani ya mwaka huu.
And in this year, do yourself favor. Do not allow yourself to go under the standard.
Usiruhusu wewe mwenyewe kwenda chini ya kiwango. Oh yes.
Everything you do, let God be involved.
Kila unachokifanya acha Mungu ahusike.
Let extraordinary grace
Acha neema isiyo ya kawaida kwenye biashara yako, kwenye kila unachokigusa na ukifanya.
in your business, in everything you touch and do, let there be an involvement of extraordinary grace to do extraordinary.
Acha kuwe na ushiriki wa neema isiyo ya kawaida ya kufanya utofauti.
Mungu, nitalima, nitaenda shambani, nitaenda kwenye kilimo, nitaenda dukani, nitaenda kwenye biashara, nitafungua kampuni, nitaendesha kampuni, nitafungua taasisi fulani fulani.
Oh yes.
Lakini usipoenda pamoja na mimi, usiniruhusu nitoka kwenye ibada hii.
Oh yes.
Kama nitatoka pale mlangoni, maana yake unaenda na mimi. Oh, glory to God, glory to God.
I receive power.
Nikienda mahali popote, if I preach the gospel
Kama nikihubiri Injili
without his power,
bila nguvu zake,
without his grace,
bila neema yake,
without his love,
bila upendo wake,
without his involvement,
bila ushiriki wake,
I am making noise.
ninapiga kelele.
If I open my mouth to speak, let it be from him
Kama nikifungua kinywa changu kutamka, acha iwe inatoka kwake kwa kwenda kwa mtu fulani.
to somebody. If I touch anything, oh Lord, stretch out your hand, because your word says your hand is not short.
Kama nikigusa chochote, Bwana, nyosha mkono wako, kwa sababu lako linasema mkono wako sio mfupi.
When I touch, touch it.
Ninapogusa kiguse, ninapofanya kifanye.
When I do, do it.
Oh yes.
Sema neema ya kifalme ya kufanya mambo yakazidi uwezo, nguvu, fikra, mawazo ya kibinadamu.
Neema ya kifalme ya kufanya mambo ya kazi we mawazo ya kibinadamu. Oh yes, I receive it.
Na hapo ndipo Mungu wako anapotukuzwa. Hata tukuzwa akienda kwa kulingana na vile ulivyo. Atatukuzwa akifanya zaidi ya vile unavyoweza.
Hallelujah.
Kila mwisho wako mwaka huu uwe ndio mwanzo wa Mungu kuupeleka kwenye ulimwengu wa utukufu.
Oh yes, I receive.
Kila mwisho wa juhudi zako, maarifa yako, uwezo wako na utashi wako uwe ni mwanzo wa yeye.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Anasema farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini ushindi unatoka kwako, unatoka kwenye farasi wako, unatoka kwenye nguvu zako.
Na kwa Bwana. Hapana. Hapana.
Ila anakuambia farasi uandae, farasi uandae.
Uanda. Yes.
Unaweza kwa farasi andaa, lakini ushindi Unatoka kwake.
Farasi Power.
This is your year.
Huu ni mwaka wako.
I said this is your year.
Nasema huu ni mwaka wako.
I repeat, this is your year.
Narudia, huu ni mwaka wako.
I repeat, this is your year.
Narudia, huu ni mwaka wako.
You shall do it.
Utafanya, naye atakamilisha.
He shall finish it. You shall start it. He shall complete it.
Utaanzisha, naye atahitimisha.
You shall move, and he shall complete your steps.
Utaondoka, naye ataandaa kwa ajili yako.
He shall complete your steps.
Atazitimiliza hatua zako.
Sema hatua za mtu zinaongozwa.
Oh yes. Na Bwana.
Oh, la boska ya badia. Ni kweli hatua ni za mtu, lakini zinakoelekea zinaongozwa
I receive it.
na Bwana.
Power.
Mungu na akupe neema.
I receive.
Huu ni mwaka wako. Sema naanza kama Baba Ibrahim kuielekea nchi yangu ya kiagano 2022, nchi ambayo kila kitakachozaliwa. Oh, Mariamu akapata neema, akakutana na malaika akamwambia, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye. Kila utakachozaa mwaka huu, kila utakachofanya mwaka huu, sema kiitwe jina.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Kiitwe jina. I receive.
Kiitwe jina.
Jina.
Kwamba hakina binadamu kitakatifu, mwana wa aliye juu. Ni kwa namna gani? Ni kwa uwezo wa neema izidio.
Oh yes.
Nitafanya kwa sehemu yangu, nitamwandaa farasi wa vita, lakini najua ushindi ni juu ya yeye.
Oh yes.
Nitaenda kwenye mipango, kwenye kazi, kwenye shughuli zangu, lakini ninajua yeye ndiye aliyeanzisha safari hii na yeye ataikamilisha hata siku ya kuja kwa Kristo Yesu.
Oh yes. I receive. Hallelujah.
Nampenda Yesu.
Hallelujah.
Mambo mwenzako, uweza
Uweza
ulionao uvikwe uweza wa ziada unaozidi ulimwengu wako, maana wewe umeushinda ulimwengu.
ulionao uvikwe uweza wa ziada unaozidi ulimwengu wako, maana umeushinda ulimwengu.
Uweza ulionao ushinde mazingira yaliyokuzunguka.
Uweza ulionao ushinde mazingira yaliyokuzunguka. I receive power.
Ukiingia gizani, nuru imeingia.
Oh yes.
Giza haliko.
I receive.
Ukiingia jangwani, litageuzwa na kuwa ziwa la maji.
Oh yes. I receive.
Utauendea mwamba, utauambia toa maji, na utatoa maji.
I receive.
Utaziambia mbingu nyesha mana, mbingu zitanyesha mana.
I receive.
Utaiambia Yeriko teremka, Yeriko itapiga magoti na kunyoosha mikono juu.
I receive.
Utaiambia bahari nipishe, itapasuka ili upate kupita.
I receive.
Utaiambia Yordani rudi nyuma, nayo Yordani itarudi nyuma.
Oh yes, I receive.
Ili usije ukasema ni kwa uwezo wangu. Yordani ikirudi nyuma, utasema ni mimi. Utasema leteni hela niwaonyeshe jinsi ya kurudisha Yordani nyuma.
No.
Utawachaji watu kwamba natoa tuition ya jinsi ya kushusha Yeriko.
Hapana.
Musa anawatahadharisha, Kumbukumbu la Torati. Wameshaiona tayari nchi hiyo hapo, nchi ya maziwa na asali, wamechungulia hiyo hapo. Wanataka kunyanyua mguu kuikimbilia, wanaambiwa hebu subirini. Wanaambiwa angalieni, siku leo hii ninawaingiza kwenye hiyo nchi, nchi ijayo maziwa na asali, milima yake inafukuka shaba, nchi ambayo utakula mkate pasi na shida. Lakini angalia utakapokwisha kula na ukishiba, usije ukasema Bwana ni nani?
Oh yes.
Kushiba ni uhakika. Mwambie wenzako 2022 utashibishwa mema Ni uhakika.
2022 Haki.
Ila tahadhari, tahadhari, ukishashiba usije ukasema Bwana ni nani.
Tahadhari. Kishashi. Usije ukasema Bwana ni nani? Oh yes.
Usije ukasema, usicheze na watu wenye akili. Usicheze na watu.
Wenye akili.
Watu tuna akili zetu. Mimi nimetengenezwa kompyuta na nimewekewa kompyuta kichwani. Watumishi, mtapakwa mafuta mwaka huu.
I receive.
Mtafanya ambayo hamjawahi kuyafanya mwaka huu.
I receive.
Miujiza na maajabu yatatendeka mwaka huu.
I receive.
Waheshimuni watu.
Oh yes. I receive.
Anasema mkiisha kushiba msije mkasema. Kushiba kupo, utashiba.
I receive.
Mwambie wenzako usiogope.
Usiogope.
Una njaa ya nini?
Una njaa ya nini?
Utashibishwa mwaka huu. Ni uhakika. Ila ukishashiba sasa. Mchungaji, ibada nimeshindwa kuja kwa sababu nina kikao cha bodi, kwa hiyo nimewaambia kwamba muda wangu ni Jumapili. Mtumishi, Jumapili ni muda wa familia. Kwa hiyo ulipokuwa na njaa ulikuwa unashinda. Ukishashiba Jumapili sio ya Mungu, ni muda wako. Nenda kawaambie pale benki unapofanya kazi kwamba mimi Jumatano ni muda wangu wa familia. Ni muda wangu Vipi?
Wa familia.
Kazi itaendelea? Mwambie wenzako ukishashiba.
Ukishashiba.
Na wewe uliyekaa naye ndiye atakayeshiba.
Power.
Yaani wewe mdharau tu, lakini huyo uliyekaa naye atashibishwa. Sasa sijui ana njaa ya nini, lakini atafanya nini?
Atashibishwa.
Hatalia tena, hataomboleza tena.
Oh yeah.
Maandiko yanasema hatahitaji kitu chochote kilicho chema. Kutakuwa na, yani mwaka huu na kushiba fulani. Utajikuta tu kagari kengine aka hapa. Utajikuta tu nyumba imeisha, na kiwanja kingine kiapa. Utakuwa unashangaa kampuni hapa. Utagusa shambani unashangaa mavuno mpaka watu wanajiuliza huyu anatumia nini? Anatumia mbolea gani? Mwambie wenzako, lakini ukishashiba usimwambie wife, unajua umebahatika kuolewa na mwanaume mwenye akili nyingi sana.
Oh yes. Lakini
Unajua mke wa mtu anaambiwa, unajua Mungu amekujalia kuwa na mtu mwenye akili nyingi sana. Kwa hiyo hata nikirudi saa 9 za usiku, ujue ni akili inafanya kazi huko. Inataka kusuluhisha mambo kwenye ulimwengu. Mimi ni nuru, ninaangaza. Kwa hiyo ukishashiba, naomba sana saa 12 uwe nyumbani kama sio muda wa ibada.
Oh yes.
Ukishashiba, heshimu mke wa ujana wako. Na wakina mama, ukishashiba endelea kuandaa chakula mezani. Maana kuna wakina mama hapa, ukishashiba tutajua sasa. Usikia, nimekuagizia nani? Unataka chips au unataka nyama choma, unataka nini? Hasani, nichomee hapo nani nyama choma. Toyo. Toyo, hebu tafuta sehemu yoyote yenye mbuzi nzuri sana. Unakula nini? Kifua. Hapo juu unaongea na mama mwenye pesa, hata hajui nyama za mbuzi zinaitwaje. Unakunywa kifua. Mletee kifua cha mbuzi cha kuchoma. Ng'ombe zako ukishashiba, waheshimu wengine. Shiba sasa, maana huu ni mwaka utashiba, na utashiba kweli.
Oh yes.
Sisi wenyewe tutakushangaa.
Oh yes.
Ni mwenzetu huyu. Sasa ukishiba sasa, mwambie mwenzako usalimie watu ukishiba. Vijana tunaelewana?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Sio ukishiba unakutana na Mama Saria. Show. Eh? Show. Show. Ni shikamoo na wewe. Sasa muda wa kusema shikamoo, akili itafanya kazi saa ngapi? Mimi nimepewa akili ya kutengeneza hela. Sasa ukisema shikamoo, hiyo akili itafanya kazi saa ngapi? Show. Sasa huko utajiongeza kama ni shalom, kama ni shikamoo. Hiyo sasa ni wewe mwenye akili inayoonekana kwamba ni mabinti na vijana, salimieni watu.
Oh yes.
Mwambie mwenzako ukishiba shikamoo isiondoke kwenye mdomo. Hey, ngoja uvalishwe pete, si hatukujui. Mwaka huu si unavalishwa pete? Tutaona sasa. Bwana na akupe neema.
I receive.
Ukishiba usimsahau.
I receive.
Nasema Bwana na akupe neema. Ukiisha kushibishwa ile miezi michache ya kupata gari. Leo ibada hivi huwezi ukaenda ukasali Karatu saa 2. Ameamka saa ngapi? Ameamka saa 2, muda wa kuanza ibada hapa. Anasema huwezi uka drive mpaka Karatu kwa ibada. Maana hii ni mashine, Karatu ni dakika. Mwambie ukishashiba. Mwambie wenzako ukishashiba. Mwambie wenzako ukishashiba, mtambue Mungu wako.
Power.
Unajua nimechoka sana wiki nzima. Kwa hiyo Jumapili ni siku yangu ya kufanya nini? Ya kulala. Mwambie wenzako ukishiba.
Ukishiba.
Mwambie nchi ndio hii. Kila mtu amehakikishiwa manono ya nchi anakwenda kuchukua. Mkishashiba sasa, kazi ipo kwenye kufanya nini? Ukishashiba. Sio kushiba, kushiba umeshashiba. Ukishasogeza sahani, cha kwanza huyo aliyekuwekea unamwambia asante nimekula. Asante sio nimeshiba.
Nimekula.
Asante nimekula. Tanakh ni Biblia. Waingereza wakaita Bible. Neno Tanakh ni nini? Wanasoma Tanakh kila mwaka na wanasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Hatuanzi mwaka huu kama tulivyoanza mwaka wa jana. Unakwenda kufungua biashara yako tena, duka lako tena, kampuni yako tena, huduma na utumishi na wito wako tena. Safari hii tunaweka kwanza uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunaweka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari. Tunatamka uwezo wa ziada kabla ya kuanza safari.